Subscribe Mwananchi Digital.
Karibu katika Sura ya Tanzania mapema leo siku ya 25 ya mwezi wa 5 mwaka 2020. Mimi naitwa Innocent Mashauri na haya ni matukio makubwa yaliyojiri mapema nchini Tanzania leo. Watu saba wanaosadikiwa kuwa ni majambazi wameuawa katika majibizano ya risasi na askari polisi katika eneo la Mwenge jijini Dar es Salaam. Kamanda polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Lazaro Mambosasa amewaambia waandishi wa habari kwa mbali na kuuawa kwa watuhumiwa hao wa ujambazi, polisi pia wamekamata bastola aina ya Beretta ikiwa na risasi tatu ndani ya kasha. Amesema tukio hilo limetokea majira ya saa 6 usiku wa kuamkia leo hii, ambapo watu hao wakiwa ndani ya gari namba T956 BYA Toyota Noah wanadaiwa walikuwa wakielekea kufanya uhalifu katika ghala la GS Group Limited linalohifadhi vifaa vya pikipiki. Kamanda wa polisi amesema polisi wa kanda maalum ya Dar es Salaam walipata taarifa kutoka kwa msamaria mwema kuhusu njama za watu hao na kufika eneo la Mwenge Coca-Cola walipojaribu kulifuata gari hilo lililoongeza mwendo na kuchepuka barabara ya vumbi, na ghafla watu hao walianza kulishambulia gari la polisi kwa risasi. Vitu vingine vilivyokutwa ndani ya gari la watuhumiwa hao wa ujambazi ni pamoja na mitungi miwili ya gesi na mipira yake, mapanga matatu na kamba za katani.
Nimefanikiwa kuwaua majambazi 7 na kukamata silaha ndogo aina ya pistol kama nilivyosema, ikiwa na risasi 3 ndani ya magazine. Maelezo ya kosa ni kwamba mnamo tarehe 25 mwezi wa 5 2020 kwenye majira ya saa 6:10 usiku huko maeneo ya Mwenge Coca-Cola, majambazi 7 wakiwa kwenye gari yenye namba za usajili namba T 956 BYA Toyota Noah rangi ya silver, ambayo walikuwa wamepanda gari hiyo wakielekea kufanya tukio la ujambazi katika gara la GS Group Limited. Awali kikosi kazi cha kupambana na makosa makubwa ya ujambazi hapa jijini Dar es Salaam lilipokea taarifa kutoka kwa siri kwamba kulikuwa na uhalifu huo uliokuwa umepangwa, na katika kufuatilia walifanikiwa kufika eneo hilo muda huo nilioutaja, na mara baada ya kufika eneo hilo walifanikiwa kuiona gari hiyo na mara moja walifuatilia kwa ajili ya kujua ni nini kinachoendelea kulingana na taarifa waliokuwa wamepata.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameeleza kupungua kwa wagonjwa wa maambukizi ya virusi vya korona waliokuwa wamelazwa katika hospitali maalum kadhaa nchini.
Mpaka saa 1:30 kwa wagonjwa wetu waliothibitishwa, ambako pia hata kiongozi wetu mkuu tarehe 17 alitoa taarifa hii. Mkoa wetu wa Dar es Salaam ambao ulikuwa na maambukizi makubwa na ukawa na wagonjwa wengi, tukadhani tuichukue hospitali yote ya Amana iwe ni kwa ajili hiyo tu, na tukawa tumeandaa pia hata eneo la Sabasaba kwamba huko wakijaa tuwapeleke huko. Pale Temeke tukaomba wodi moja ya vitanda 10 tulaze wagonjwa namna hiyo. Tukaacha Muhimbili, Mloganzila kubwa ile sio kwa ajili ya ugonjwa huo. Mwananyamala tukasema hii ni kwa ajili ya magonjwa mengine, lakini tukasema Amana ndio eneo la kulaza wagonjwa na kuna vitanda 190. Tarehe 17 Mheshimiwa Rais alituambia walibaki wagonjwa 12. Nafurahi kuwaambia taarifa ya daktari mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam asubuhi ya leo amebaki mgonjwa mmoja aliyethibitishwa.
Takbir, takbir, takbir.
Mloganzila, tunaposema Mloganzila hatuzungumzie lile hospitali kubwa tulilolijenga, lile ni kwa magonjwa mengine. Pale Mloganzila pembeni tumejenga kambi yenye vitanda 30. Kambi lile tarehe 17 Mheshimiwa Rais alisema walibaki wagonjwa 6. Leo hii kwa taarifa ya mganga mkuu wa Dar es Salaam Amebaki mgonjwa mmoja.
Takbir.
Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda amewataka wakazi wa mkoa huo kuendelea kufanya kazi kwa bidii ili kuimarisha uchumi wa familia zao na taifa. Makonda ametoa kauli hiyo mara baada ya kukagua mradi wa ujenzi wa kituo kikuu cha mabasi unaoendelea katika eneo la Mbezi jijini Dar es Salaam. Amewataka wakazi hao wa mkoa wa Dar es Salaam kutumia fursa ya kuwepo kwa ujenzi wa mradi huo kufanya shughuli mbalimbali zitakazowaongezea kipato. Kwa sasa ujenzi wa mradi wa kituo kikuu cha mabasi unaoendelea katika eneo la Mbezi umefikia 70% na kwamba utakapokamilika kituo hicho kitakuwa na uwezo wa kuhudumia mabasi 700 na magari madogo 280 kwa siku.
Na lengo la kuleta hospitali hii ya wilaya huku ni kuwapunguzia wananchi mzigo wa kusafiri mwendo mrefu wakipambana na foleni, gharama kubwa kwa wale ambao hawana usafiri, lakini mwisho wa siku aweza kufika hospitali wakiwa wamechelewa. Na tunataka hospitali yetu hii ya Kivule ambayo ni hospitali ya wilaya ya Ilala iwe na emergency department, ili inapopatikana magonjwa ya dharura ikiwemo pamoja na ajali katika maeneo yote haya ya Gongo la Mboto, Pugu na maeneo mengine, wanakimbia hapa, wanapata huduma kwa wakati na wanapona, wanaendelea shughuli zao za kujenga uchumi. Kwa hiyo hilo ni jambo la muhimu ambalo wanailala wanatakiwa walifanyie kazi, na bahati nzuri na hii itakuwa na watumishi 60 ambao nao wote wanatakiwa kuwepo. Kwa hiyo watumishi 60 na huduma hizo zote nilizozitaja kupatikana hapa tarehe 1. Hatuwezi kukaa na majengo haya yamebaki tu kama sanamu. Tulijenga kwa haraka ili tuwape huduma wananchi, hatukuyajenga ili baadaye yakae na mwisho wa siku yaweze kuharibika. Jambo la pili, tuna changamoto ya barabara. Barabara tulizonazo ziko za aina mbili, ziko barabara za TANROADS na ziko barabara zinazojengwa na TARURA. Na hata barabara tuliyopita kutoka Banana inayokuja Kitunda inaenda mpaka Msongole ina kilomita 14.7. Na barabara hiyo inajengwa sasa hivi kwa lami kipande cha kilomita 3.2. Manake bado kuna kilomita 11.5 ambazo hazijengwi kwa lami, jambo ambalo linawapa shida pia wananchi wengi wanaoishi makazi ya maeneo haya na kata zake kupata shida kubwa.
Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto amewataka madereva wa malori nchini kuhakikisha wanakula vyakula ambavyo vitalinda kinga zao za mwili. Waziri Ummy Mwalimu ametoa rai hiyo katika kuwataka madereva kuendelea kuchukua tahadhari za korona wakati akizungumza na baadhi ya madereva wa kampuni mbalimbali za malori zinazosafirisha mizigo nje ya nchi waliofika katika maabara ya Taifa ya Afya ya Jamii iliyoko Mabibo, Dar es Salaam kwa ajili ya kupima kama wana maambukizi ya virusi vya ugonjwa wa korona. Mwalimu amesema ugonjwa wa korona bado upo ingawa maambukizi yamepungua. Jambo la muhimu ni kwa wananchi kufuata maelekezo yanayotolewa na wataalamu wa afya, hii ikiwa ni pamoja na kuepuka mikusanyiko isiyokuwa ya lazima, kunawa mikono kwa sabuni na maji safi yanayotiririka, kuvaa barakoa na pia kukaa umbali wa zaidi ya mita 1 kati ya mtu na mtu. Naye kaimu mkurugenzi wa maabara ya Taifa ya Afya ya Jamii Ambele Mwafulango amesema kwa upande wa madereva walioko jijini Dar es Salaam kwa siku wanawapima madereva 200. Kwa madereva walioko mikoani kuna utaratibu maalum wa kuchukuliwa sampuli ambazo zinatumwa Dar es Salaam kwa ajili ya vipimo. Na utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo kutoka TMA, Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania, leo tarehe 25 ya mwezi wa 5 mwaka 2020 kutakuwa na upepo mkali unaotarajiwa kuvuma kutoka kusini mashariki kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa kwa pwani yote. Hali ya bahari inatarajiwa kuwa na mawimbi makubwa kiasi. Lakini matarajio kwa siku ya Jumatano tarehe 27 mwezi wa 5 2020, mabadiliko kidogo. Utabiri huu umetolewa leo tarehe 25 ya mwezi wa 5 mwaka 2020 na Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania. Nimekamilisha na matukio makubwa yaliyojiri mapema leo kupitia Sura ya Tanzania. Mimi ni Innocent Mashauri na hii ni Mwananchi Digital.
Subscribe Mwananchi Digital.